Mstari wa 35. Yohana 1 mstari wa 35. Kwa hapo. Okay. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabii," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Nataka uende hadi mstari wa 51. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yona, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Hiyo mstari wa 40, 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, "Nifuate." Naye Filipo alipokuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo alipomuona Nathanieli akamwambia, "Tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti." Nathanieli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?" Filipo akamwambia, "Njoo uone." Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, "Tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake." Nathanieli akamwambia, "Umepataje kunitambua?" Yesu akajibu akamwambia, "Kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona." Nathanieli akamjibu, "Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli." Yesu akajibu akamwambia, "Kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya." Akamwambia, "Amin na amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu." Hii mistari wapendwa, ninajua ya kwamba umewahi kuisoma sana, na ningetaka tu kuchukua muda kuweza kuitaja tutakapokuwa tunazungumzia hapa mambo machache. Kwa mchana wa leo nazungumzia kuhusu mwanafunzi wa kweli wa Yesu, a true disciple of Christ. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, Alijua ni kwa nini alikuwa anakuja. Yeye alizaliwa akiwa anajua makusudi ya kuzaliwa kwake. Alikuja on a mission, alikuja kwa kazi fulani. Na maandiko yanasema ya kwamba hata akiwa mtoto mdogo alijua sababu ya yeye kuishi. Na alimwambia mama yake na baba yake siku moja wakiwa Yerusalemu ya kwamba, kwani hamkujua nimekuja ili niwe katika nyumba ya baba yangu? Kwa hivyo alikuwa anajua kile ambacho alikuwa amekuja kufanya. Na tunaambiwa baada ya muda alitokezea na akaenda kwa Yohana ili abatizwe, na Yohana akamtambua akasema ya kwamba huyu ni mwana kondoo wa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba Yohana alipokuwa amemuona alimtambua na akamtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Kulikuwa na wanafunzi wawili wa Yohana, akawatambulisha kwao Yesu, na wao walipomsikia na wakamtambua wakamfuata Yesu. Na baada ya wao kumfuata Yesu, tunasikia wanaenda na wao pia wanawaalika wengine wamfuate Yesu. Na Yesu anapowaona wakimfuata, Yesu anashangaa kwa nini walikuwa wakimfuata, na anawauliza. Sio swali la kutaka kujua, kwa sababu Yesu anajua kila kitu, lakini anawauliza ili na wao waweze kutamka na kuelewa sababu ya kumfuata Yesu. Wakasema, tunataka kujua mahali unakaa. Na hata walipomfuata wakaenda wakakaa pamoja na Yesu, wakashinda na yeye siku hiyo yote. Kwa mchana wa leo, neno hili mwanafunzi limetajwa kwa wingi hapa. Kuwa mwanafunzi ni kitu gani? Ni nini Yesu alikuwa anasema alipokuwa anataja kwamba watu wazima walikuwa ni wanafunzi? Je, Yesu alikuwa na shule ambaye alikuwa ameenroll watu kwa shule? Kwa nini hao watu wanaitwa wanafunzi? Mwanafunzi ni mtu ambaye anayejifunza. Mwanafunzi ni yule anayejifunza. Na watu hujifunza kwa sababu gani? Wanajifunza ili wapate kujua. Na wakijua, kwa nini wajue? Wanataka kujua ili wayaweke kwa matendo yale ambayo wameyajua, wayatekeleze yale ambayo wanayojua. Neno hili wanafunzi limetajwa katika Biblia mara nyingi sana, hasa katika vitabu vile vinaitwa Gospels ama Injili, vitabu vya Injili. Hivi ni vitabu ambavyo vinazungumzia maisha ya Yesu na kazi ya Yesu hapa duniani. Kwa hivyo mahali popote Yesu alikuwepo, kulikuwa na watu waliochagua kumfuata, watu waliochagua kumsikiza. Neno kufuata linamaanisha kuenenda mahali mtu mwingine anaenenda, kuandamana na mtu. So Yesu aliwaambia wote waliokuwa wanataka kujifunza kwake waandamane naye, wawe pamoja. Mwanafunzi anapoenda shuleni, shule si ya muhimu sana majengo. Kile cha muhimu shuleni ni mwalimu na mwanafunzi.
Anawaambia watu, kama unataka kunijua, kama unataka kufahamu ufalme wa Mungu na makusudi ambayo nimekuja kuyafanya, basi itakubidi unifuate. Kunifuata kwa lengo la kutaka kuona na kusikia. Tunaambiwa wale wanafunzi walipomfuata Yesu walikuwa wamesikia, na maandiko inatuambia vizuri katika kitabu cha Romans chapter 10 ya kwamba mstari wa 17 unasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. So Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Yohana alizungumzia habari za Yesu, kuna watu walisikia wanafunzi wake wawili, na waliposikia wakachukua hatua ya pili ya kumfuata Yesu. Kwanza, kabla hawajamfuata waliamini, kwa sababu waliambiwa habari za Yesu ni nani. Huwezi kumfuata mtu ambaye hujamwamini. Kusikia kunaleta imani. Waliposikia wakachukua hatua ya pili ya kuamini na ya tatu wakamfuata. Walipomfuata, kuna jambo lingine pia walifanya walipokuwa huko, wakakaa naye. Umesikia, ujenge imani yako, na unapojenga imani yako upokee Yesu. Mwanafunzi ya Yesu si mtu wa kuenda kanisani tu, si mtu ambaye anajihusisha na watu wa kanisa, ni mtu aliyempokea Yesu, alimkubali Yesu, akamwamini Yesu. Na baada ya kumwamini Yesu hakuachia pale, aliweza kumfuata kwa lengo la kujifunza zaidi. Alianza kufuatana naye, na baada ya kuandamana naye akakaa, akadumu. A true disciple is not just involved in the things of God, but is committed to the things of God.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mwanafunzi si mtu tu wa kuhusika katika mambo ya Mungu, ni wa kujitolea. Maandiko yanasema wale wanafunzi waliacha shughuli zao zote na wakamfuata Yesu. Yesu akataka kuthibitisha, akawauliza, mnataka nini? Wakasema, tunataka kujua mahali unakaa. Yesu akasema, njooni basi muone. Wakakubali kumfuata. Mwanafunzi ni mtu ambaye amejikana, amesema ya kwamba mambo yangu nitaacha nyuma na nitamfuata Yesu. A true disciple is a follower of Jesus. Alafu mtu anayemfuata Yesu anamfuata ili afanye nini? Anamfuata ili ajifunze. A disciple is a long-term learner. Mtu ambaye anayejifunza. Anajifunza nini? Anajifunza Yesu. Anajifunza mambo ya kuhusu Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa lengo gani? Kwa lengo la kumjua Yesu vizuri, kwa lengo la kumfahamu na kujua Yesu anakaa wapi, anafanya nini. Na tunaambiwa ya kwamba for anyone to be a good learner, they must spend time with the teacher. Huwezi kwenda kwa shule saa 2 na urudi saa 3 na useme ati umesoma. Wanafunzi wanaosoma wanasoma the whole day, wameenda huko mpaka warudi jioni, na hata wanaongezewa muda, wanaenda mpaka usiku. Kwa sababu gani? Wanataka kujua, wanataka kupokea kutoka kwa mwalimu wao. Kwa hivyo mwanafunzi wa Yesu si mtu tu ambaye huenda kanisani, lakini ni mtu ambaye hutafuta kujifunza kutoka kwa Yesu, na ni mtu anachukua muda na Yesu.
Muda na Yesu kutaka kumwelewa. Asubuhi tukasema ya kwamba neno la Mungu hata likihubiriwa namna gani hautalielewa kama si Roho Mtakatifu atakaye kufafanulia. Yesu akawaambia wanafunzi wake in Acts, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, ati ya kwamba waende katika nyumba ya juu wangojee ahadi ya Baba. So kuwa mwanafunzi, wapendwa, si kusema kwamba wewe ni mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi si kubeba baji na pia kubeba vitabu kwa mgongo, vile naonanga wanafunzi wengine wengi sana, bagi kubwa kwa mgongo na vitabu vingi kwa mgongo. Hiyo haikufanyi kuwa mwanafunzi kwa sababu unabebanga vitabu vingi. Hiyo haikufanyi kuwa mwanafunzi kwa sababu huwa unakuwa shuleni. Mwanafunzi ni yule anayekaa chini na mwalimu kwa lengo la kujifunza. Yesu akasema nini katika kitabu cha Matthew chapter 7 verse 20? Mathayo sura ya 7 mstari wa 20. Yesu amesema nini? Tupe hiyo mstari hapo. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ni akina nani? Wanafunzi wa Yesu hawatatambuliwa tu kwa sababu wanaendanga shule ambayo ni church. Hawatatambuliwa kwa sababu huwa wanasema wao ni wanafunzi wa Yesu, wako na uniform. Hawatatambuliwa kwa sababu wako na uniform. Hawatatambuliwa kwa sababu wanatembeanga na wanafunzi wengine, lakini watatambuliwa kwa kazi yao, matunda yao. Mtu atatambuliwa kwamba ni Mkristo wakati Ukristo unadhihirika. Na Ukristo utadhihirika wakati gani? Wakati ambapo umekaa na Yesu na kujifunza kwa Yesu. Wakati umekuwa a true disciple. Utaona ya kwamba kile kinachofanya mtu kuwa mwanafunzi ni kwamba mtu awe mwenye kuamini na kujifunza. Hiyo ni kumfuata Yesu. Na jambo la pili ni kuanza kuzaa matunda ambayo ni kuproduce kile ambacho amejifunza. Mtu ambaye amejifunza vizuri, mwanafunzi ambaye amejifunza vizuri hupewa mtihani ili atoe kile amejifunza. Kweli ama ni urongo? Hata ukiwa unaenda shule na mafunzo yoyote ile, hata ya kupika, utaangalia mwalimu akipika kwa sababu umekaa naye, utajua vile vifaa vinavyohitajika vya upishi kwa sababu uko na mwalimu na unamfuata mwalimu, unatembea na mwalimu. Lakini wapendwa, kutembea na mwalimu na kuwa na mwalimu jikoni hakukufanyi uwe mpishi hadi utakapoanza kupika wewe mwenyewe. A true disciple is not a person that talks about Christ, is not a person that seems to walk with Christ, but is a person who produces fruit. Unaposema wewe ni Mkristo, tutajuaje wewe ni Mkristo? Uliza mwenzako kama ni Mkristo akwambie. Wewe ni Mkristo, uliza. Wewe uliza mtu, wewe ni Mkristo. Na kama unajua hata ni vigumu yeye kukujibu, kwa sababu akikujibu unatakana muulize swali lingine, nitajuaje? Nitajuaje? Nitajuaje wewe ni Mkristo? Ni kwa vile umeniambia. Ni kwa vile ambavyo nimekuona huko kwa church. Mwingine atakwambia unaniulizaje na unaona tuko kwa church na wewe. Wapendwa, ndio tuko kwa church, Shule, hata shule zile za juu sana, Kakamega High, mama Madam Tuma na Zuma mwenyewe, unajua hii ndio shule ilikuwanga ya juu miaka yote, sijui nini imeharibu siku hizi, lakini ilikuwanga shule ya kimataifa. Kuna watu waliangukaka hapa Kakamega High kweli, ama watu walikuwa wanapita na waliangukaka kwa sababu gani? Na wako kwa shule, na shule ile inajulikana shule nzuri, na walimu walikuweko na walikuwaka kwa darasa. Kwa nini mtu alianguka na alikuwa kwa shule na wengine wakapita? Makosa ilikuwa ni ya mwalimu? Makosa ilikuwa ni ya shule? Hapana, ni mwanafunzi. Na hii inatudhihirishia ya kwamba kuwa kwa shule haikufanyi kuwa umejifunza. Kuwa kwa darasa haiqualify wewe ati umejifunza. Tutajua umejifunza wakati ambapo utaweka kwa matendo yale ambayo umejifunza. Yesu akasema ya kwamba si wote wanaosema Bwana Bwana watakuwa wanaingia katika uzima wa milele. Hawata qualify kwa sababu wao ni Bwana Bwana ama wanaongea sana kuhusu Yesu. Unajua wale wanaongea kuhusu Yesu si wamejua mambo ya Yesu, wamesoma hata Biblia. Mimi hukutana na watu wengine, ukijaribu kumhubiria anasema, "Hey pastor, achana na mimi. I know the Bible from cover to cover. So achana na mambo haya." Na ni kweli anajua. Wengine kabisa wanajua. Bali kujua Biblia hakufanyi wewe uwe mtu wa Biblia. Mtu wa Biblia ni yule ambaye ametoka katika kujua na kuanza kutenda kile ambacho Biblia imesema. Maandiko inatuambia kwamba a true disciple ni yule ambaye ana produce fruits. A true disciple ana tabia kama ya nani? Ya Yesu. Kama mtu amejifunza vizuri, tunaonanga akiwa amechukua kila kitu ambacho mwalimu alisema. Walimu, najua ya kwamba wakati mwingine unasomaga, unafundisha, na baada ya kufundisha unakaa chini, unaita mtoto mwanafunzi mmoja, unasema hebu kuja eleza chenye nimesema hapa. Kwenda kwa ubao, ambia watu ile umesikia ukiwa hapa. Walimu wenye mko hapa, watoto, siiti watoto, wanafunzi, eh? Wanafunzi wote ambao unasimamisha hapo mbele na walikuwa wamefungua masikio yote na wako hapo na walikuja asubuhi, wote huwa wanatoanga chenye ulisema kwa ubao. Wote hata watasimama waseme, unajua nilikuwa hapo present, kwa hivyo kila kitu nimepata. Utaona mtu amekaa hapo tena mstari wa mbele, unamwambia hata kitu moja pekee chenye umesema kwa darasa. Hiyo ndio sababu kabla sheria haijakuja, mwalimu utaenda furuta masikio ya hii mtu, kwa sababu mimi masikio kwani ilikuwa ikifanya nini hapo? So this one tells you kuwa katika darasa hakukufanyi kuwa umejifunza. Kusikiza mambo hakufanyi wewe ukawa unaweza kuyatekeleza. Ndio maandiko inasema vizuri kabisa katika kitabu cha James, katika kitabu cha Yakobo. Yakobo anatuambia vizuri kabisa katika sura ile ya kwanza mstari wa 22 na 23. Yakobo 1:22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Hii ni maneno mazito. Unajua, unaweza kujidanganya ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu kwa sababu unajua kuimba, au kwa sababu unaweza soma mistari ya Biblia, au kwa sababu unaweza fundisha watu neno la Mungu kwa sababu umejifunza. Ukweli kuwa wanafunzi wa Yesu ni kuishi kama vile Kristo mwenyewe alivyoishi.
Hii ndio sababu aliwaambia watu follow me. Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema follow me. Kwa maneno mengine akawa anasema imitate me. Step in my footsteps. Be like me. Learn from me and do exactly what I am doing. Nia ya mwalimu yeyote ni kutaka mwanafunzi awe kama yeye, hata awe bora kuliko yeye. Unatoa kila kitu ili umpe mwanafunzi, mwanafunzi awe kama wewe, asimame siku moja kwa darasa afundishe. Haleluya. Au awe vile ambavyo mafundisho yamesema. Walimu wenye wako hapo, wakati mwanafunzi ukimpa mtihani alafu agonge yote, huwa unakasirika? Huwa unakasirika? Ani kwa sababu amepata yote. Unaenda unamgonga kwa mgongo, unasema this is what I expected of you. Hata kama anakuanga na tabia mbaya siku hiyo, utamheshimu. Utamwambia ya kwamba wewe kumbe ndiye mtu ambaye mimi nathamini. Kwa hivyo sipotezi muda wangu hapa, kuna mtu ananisikiliza. Walimu wakati mwingine hata utukana wengine kwa sababu ya mtu mmoja. Wanasema nyinyi wengine wote pumbafu kwa sababu huyu amethibitisha ya kwamba mimi nimefundisha. Kwa hivyo nyinyi ndio wajinga, sio mimi. Why? Kwa sababu nina mmoja hapa ambaye amesikia kenye nimesema na amefanya exactly vile nilivyosema. Kwa hivyo mimi sijapoteza, nyinyi ndio mmepoteza. So mimi ningeomba watu wa Mungu, Mungu anatamani ya kwamba sisi ambao ni followers of Christ, sisi ambao ni wafuasi wa Yesu, tuwe wanafunzi wa Yesu, si kumfuata tu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa na thousands of followers, lakini wakati ambapo aliposhikwa alibaki bure. Hao wengine walienda wapi? Hao wengine walienda wapi? Ni kwa sababu watu walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu ya mikate. Hata Yesu kuna wakati aliwaambia, najua nyinyi mnanifuata kwa sababu mnataka kuenjoy mikate. Ninawapa mikate ya bure, mnanifuata. Na ukweli hapa, hata hapa saa hizi nikianza kutoa miujiza na kusema receive, receive, hakuna mahali tutakaa hapa. Watu watakuwa wanakuja, si kwa sababu wanakuja kufuata Yesu, lakini wanakuja kupata ile vitu Yesu anapeana. Anaitwa nani? Prophet Ezekiel ama ni nani? Hii mtu sasa ambaye yuko kwa fashion sasa hii. Hii mtu ambaye anarudisha nyota za watu zikiwa zimepotea. Unajua saa hizi katika nyumba za watu, watu wanaimba hiyo mtu sana, lakini ni mkora kabisa, mkora. Lakini watu wanamuimba sana. Opole ni mfuasi wako, ni mtu wako, lakini nikwambia huyo mtu hakuna ukweli alio nao, kwa sababu ya vile watu wako desperate kutaka kupokea vitu. Kwa hivyo anawachezea shere na anajenga manyumba na kuwa tajiri kwa sababu ya watu washenzi. Mungu atusaidie wapendwa, ili tuwe wanafunzi wa nini? Wa Yesu. Wale ambao tunamfuata Yesu kwa lengo la kujifunza maneno ya Yesu ili tuwe pamoja na Yesu. Tusiwe wafuasi tu wa kutafuta vitu. Hao watu Yesu aliwauliza swali, kwa nini mnanifuata? Na mimi nikikuuliza, why are you following Jesus Christ? Why are you a Christian? Uliza mwenzako, hata kwa hii kanisa uko hapa kwa sababu ya nini? Uko hapa kwa nini? Unajua kuna wapendwa wamekuja tu kwa sababu at least usionekane ni mtu ambaye haunanga church, at least ukuweko na church. Na kuna watu wengine hata wameambiwa na watu wengine huko, please usikae kwa town ya Kakamega kule, tafuta tafuta at least uwe na church.
Na ukufi, kwa sababu hiyo ndio ukikufa. By the way, kama umekuja kwa church kwa sababu ya kuja kujiokoa siku ya kukufa na ukufangi, sasa unafanya nini kwa church? Kwa sababu unapoteza muda wako. Ile kitu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba when we decide to follow Jesus Christ, lazima tuwe na purpose of following him. Kwa nini tunamfuata? Tuwe tunajua kile tunamfuata. Na Yesu alipouliza wale wanafunzi, why are you here? Why are you following me? Yesu hakuwa anataka kujua mambo, lakini alitaka wao wenyewe wajue, wawe wanajua kwa nini wanamfuata Yesu. Huyo ni mtoto tu watu. Unajua sometimes kitu inatokea tu kidogo, unaanza kupotea tu, unaangalia mtoto na unamfuata, unamfuata, na ni mtoto tu anacheza. Hakuna kitu kigeni, ni mtoto tu hapo kucheza. Nataka tuelewane hivi wapendwa, sisi kama Wakristo lazima tujue ya kwamba ukimfuata Yesu ni jambo moja hili ya kwamba uwe unaenda kutaka kujua mengi kumuhusu Yesu, na Yesu akizungumza usikie kile anachosema. Wewe ili uwe mwanafunzi mzuri lazima uzae matunda, na matunda ni kuweka kwenye matendo yale ambayo umejifunza. Kuna mtu mmoja akasema ya kwamba Mkristo ili aweze kuwa kama Kristo lazima akubali kuacha tabia yake ili ajivalishe tabia ya Kristo. Wanafunzi wazuri huwa wanamuiga hata mwalimu vile anasimamanga kwa darasa. Mmejua hivyo? Those good learners wanaangalianga hata vile posture yake kwa darasa vile anasimama. Na wanafunzi wazuri wanajifunzanga hata makosa ya mwalimu, wanashika yote, hata makosa ya nini mwalimu wanaongeanga tu kama yeye, akishirabu na wao pia wana, kwa sababu these are learners. Na ndio lazima mwalimu ujichunge sana, kwa sababu kuna watu wanashika wewe kabisa. Na ukitembea kishakishaki pia unakuta watoto wanasema ile mwalimu yetu shakishaki ndio hatari sana kwa mathematics. Na unakuta wanakaa tu kama wewe. Good learners wanataka kuwa kama mwalimu wao. Kwa hivyo mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Ni nini ambacho ninachojifunza kwa Yesu? Natakana tabia yangu iwe ni tabia ya Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Asha wako hapa. Najua maneno iko hapa. Sisi ni wanadamu tu, sisi ni wanadamu. Hii maneno ya watoto hapa hata utapoteza kila kitu yenye nimesema. Kwa sababu nataka kujua watoto wanacheza nini hapa.
Yes. Center.
And that's how the devil distracts us kwa njia tu kidogo. Cheza cheza tu na akili zetu. Unakuta sasa tuko kuangalia maneno ya mtoto. That's why even in church tunaomba Mungu atusaidie tuwe na nurseries, mahali ambapo watoto, mama akikuja peleka huko mtoto hata kama ni wa kunyonya, aangaliwe huko, mama akae hapa bila mtoto.
Hallelujah. Mtoto.
Yeah, in churches ambazo wame advance, huwezi ingia na mtoto kwa kanisa. Sababu mtoto atakuletea shida.
Hallelujah.
Kakianza kucheza utaanza kucheza tu na hapo kwa kanisa, hata ibada inaendelea, wewe uko kucheza tu na unajua we are human beings. Na unakuwa distracted kabisa. Na wakati ambapo uko kwa ibada ndio kanataka kunyonya, unashindwa nini? Ukitoka nje kanakataa kunyonya tena.
Yes. So.
Tunaendelea, nataka kusema hivi ya kwamba a true disciple ana adopt the character of Christ Na ana imitate Christ. Tunaambiwa ya kwamba mtu mmoja aliyekuwa kwa hiyo group ya Yohana anaitwa Andrea, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wa Yohana. Alipomjua Yesu vizuri, akawa amemfuata vizuri na akajua mahali Yesu yuko. Kile alichofanya ni kwenda kuleta pia ndugu yake na kuanza kuambia watu wengine kile ambacho amepata. A true disciple, tumesema ya kwamba anajifunza na alafu anaweka kwenye matendo yale amejifunza. Hawa wanafunzi walijifunza nini kutoka kwa Yesu? Walijifunza Yesu alipokuwa anawaita watu, aliwaita watu kwake, wajifunze kwake. Alikuwa anawaambia, come and follow me, come and follow me, come and learn from me, come and see what is happening. Kuna neno limetumika hapo, come and see. Sio ati come and hear, come and see. Kumaanisha kuwa hapo uone vile ninavyofanya na uanze kuiga vile ninavyofanya. Andrew akamwambia ndugu yake, kuja na wewe pia tuone pamoja, tujifunze pamoja. Mwanafunzi wa Yesu haangalii maslahi yake mwenyewe, anaangalia pia na maslahi ya rafiki zake na ndugu zake. Anapofaidika pia anataka wenzake wafanye nini? Wafaidike. A true disciple brings others to Christ. A true disciple witnesses to others. Anawazungumzia watu wengine kuhusu yale ambayo amejifunza. Mwanafunzi ambaye ni mzuri darasani ananyamazanga kuhusu yale alijifunza akikutana na marafiki zake. Utaona anatoa vitabu vyake na anasema ya kwamba sisi leo tulijifunza mathematics, sisi leo tulijifunza biology, na anaanza kushare na wengine because ni mwanafunzi mzuri na anapenda kuelezea kwa sababu ameshika. Hata siku hizi wazazi wengi wamekataa CBC, zinaitwa CBC. Hata sijui inaitwa nini namna hiyo. Wewe unajua hii masomo ya siku hizi. Hawataki kwa sababu wazazi wamerudishwa darasa na hawataki watoto wao wajue wao walikuwa chizi, walikuwa na matatizo. So they don't, hawataki mambo hiyo kabisa. Hawataki kabisa mtoto kuja hapa kumwanza kumuuliza uliza maswali. Enda uliza mwalimu. Wachana na mimi. Na huku unakazia mtoto wako apite mtihani yote. Umewahi kutolea report card yako? Na huenda hata hii kuanguka ndio yako. Na unakuwa mkali kabisa na anaangukaga tu kama wewe. Mungu atusaidie wapendwa, ya kwamba mwanafunzi mzuri angetaka kushiriki yale ambayo alijifunza akiwa peke yake. Angetaka kureproduce, angetaka kutoa kile ambacho amejifunza. Mwanafunzi ambaye umejifunza na hakuna kitu ambacho unaonyesha chenye umejifunza, then wewe hukujifunza. Ulienda masomo ya beauty, ya urembo, na ukasoma ukakuwa na mapepas, lakini hakuna sign ya urembo kwa mwili wako. Kweli tutaamini wewe ulisoma? Hapana, lazima tuone kama wewe ulisoma mambo ya upishi na mambo ya hospitality, wewe unajua kabisa. Tunataka kuona ukifanya. Wengine nasema unajua sisi tumesoma iko tu kwa akili, tunangoja siku ile tutaajiriwa kazi. Kama hata huwezi fanya hapa nyumbani, wewe ukipewa kazi utaweza? Ukiajiriwa utaweza? Hapana. Lazima mtu mwanafunzi mzuri, mwanafunzi wa ukweli ni yule mwanafunzi huweka kwenye matendo.
Sijui kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, je, yale ambayo Yesu aliyafanya wewe unafanya yapi? Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Lee alisema jambo fulani hapa ambalo linabariki moyo wangu sana. Alisema ya kwamba, alitoa comment hii akasema, mwanafunzi ambaye hawezi kuonyesha na ku exercise somo lake hawezi kuishi kama vile somo lake linasema, basi hakusoma hata kama alikuwa kwenye shule yenye sifa. Hakujifunza. Anayejifunza ni yule mwenye anaweza kuliweka somo lake kwenye matendo. Naweza kutaja mambo mengi, nataka ninapunguza punguza mengine ili kwamba tumalize kwa wakati. Nataka uelewe hivi. John 15 verse 8 inasema ni vema uweze kuelewa. John 15 verse 8 iko hapa bado. Inasema hivi: hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. So wanafunzi wangu wa Yesu, huyu ni Yesu anazungumza, wanafunzi wake, lengo la wao kuwa wanafunzi wake na yeye kuwafundisha ni kwamba waweze kuzaa sana, wamletee baba yake utukufu, wamfanye I feel proud before the Father. Mmewahi kuona shule wazazi wamekuja wamesema hii mwalimu lazima aende, na wao hawakusoma, lakini wanakuja na matawi wanasema this teacher must leave this school. Kwa nini? Kwa nini wanasemanga mwalimu huyu aende? Ni kwa sababu wanafunzi wote wameanguka. Na wanafunzi kwa sababu wameanguka wote, nani alikuwa mbaya hapo? Nani anatakana kufukuzwa? Ni mwanafunzi ama mwalimu? Kama mwalimu alikuwa kwa darasa na mwalimu akafundisha, fukuzeni watoto hii yenu badala ya kufukuza mwalimu. Kwa sababu wenye walianguka mtihani ni nini? Ni wanafunzi. Lakini kuna walimu wengine pia hawafundishangi, si hata mnajua hivyo. Lakini kama mwalimu amefunza, mwalimu mwingine anakuja kwa darasa anaacha kitabu huko, anaanza mastori. Mastori tu ya huko barabarani. Masaa inaisha. Hajawaelekeza wanafunzi kwa ile kitabu ambayo italeta maswali. Huyo sasa kweli anaweza fukuzwa. Lakini kwa sababu ya watu ambao wameanguka mtihani, wao ndio wenye lawama. So utaona ya kwamba Yesu anasema mtakuwa wanafunzi wangu kama kweli mmejifunza kutoka kwangu, wakati mnapofanya nini? Mtakapoanza kuzaa matunda, mtakapokuwa mnatumia yale maneno niliyosema kweli, na alafu mkiwa vile inavyotakikana, baba yangu ambaye ni mwajiri wangu atapata utukufu, atapata sifa. Kampuni yetu, mwenye kampuni atajisifu, ataanza kusema unaona, we can deliver, we can deliver. Na hakukuwa kwa darasa, hakukuwa kwa kazi, lakini kwa sababu yeye ni mwajiri wenu, anapata sifa kwa sababu ya kazi mliyofanya. Na kazi ambayo mliyofanya kama haitakuwa imeleta mazao, matokeo mazuri, basi haitakuwa ni kazi nzuri. Mimi na wewe tu wa Kristo, Yesu anatamani ya kwamba tumletee Baba utukufu. Mungu aone Fanya kwa sababu tunamfuata Yesu. Mungu atukuzwe, Mungu afurahie. Mark 4, Marko 4 mstari wa 20. Marko 4 mstari wa 20 unasema hivi: na hao ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu wasikiao lile neno la walilolipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Hao ni wale ambao waliingia kwenye mbegu iliingia kwenye udongo mzuri, wanafunzi wazuri. Kuzaa kumbe inategemea mchanga na mbegu. Mbegu kama ni mzuri na mchanga uwe mzuri, mbegu ni neno la Mungu, sio ambaye haikuangi na kasoro. Lakini ukiona mazao haitoki mara nyingi ni mchanga, ambayo ni mimi na wewe, mahali hilo neno linaanguka. Watu wengine wamekauka na mambo ya hii dunia imekausha mioyo yao, neno la Mungu haliingiangi, ni kama barabara. Shetani amepitia kwao kweli kweli. Uliza mwenzako, wewe umekauka ama uko mwepesi? Kwa sababu unajua mambo ya dunia hii inaweza kukukausha kabisa, vitina vya dunia hii, mambo mingi, mpaka roho yako inakauka, inakuwa ngumu kabisa, hauwezi ruhusu chochote. Ukisikia neno la Mungu likihubiriwa, hata kama vile tunahubiri saa hizi, unakumbuka vile msanii alikufanya juzi. Neno la Mungu kwa sababu umekuwa konde, ulienda nyuma ya maduka na msanii akajua amepata chakula ya siku hiyo. Kile ninaomba ni kwamba Mungu atusaidie kama Wakristo tuweze kuwa wanafunzi awema ambao mioyo yetu itakuwa tayari kupokea neno la Mungu ili tuzae matunda, tuweke kwenye matendo yale ambayo tumesikia na tuweze kuwa baraka kwa Kristo. Namaliza kwa kusema ya kwamba mwanafunzi anapaswa kusikia neno, mafundisho, na mwanafunzi anapaswa kuamini, kwa sababu ukikataa kuamini hautatumia kenye ambacho umesikia. Imani ndiyo hutupa, imani hufungua neno kuingia ndani ili tulitoe tunapotenda. Lakini wakati hauamini hautaweza kulitumia hilo neno. Kwa hivyo mwanafunzi asikie, aamini na atende kile anachoamini, na atakuwa mwanafunzi wa ukweli. Haleluya.
Hallelujah.
Je, umesikia? Unaona hata kujibu umeshindwa. Umesikia? Kwa hivyo umesikia. Sasa kama umesikia, nataka uamini neno lile la Mungu lolote ambalo ni Kristo ametaja kwa kinywa chake. Kama umesikia, amini. Kubali kwamba ni la ukweli. Na kukubali peke yake hakutoshi, enda hatua ya tatu, tekeleza. Anza kuliweka kwenye matendo lile ambalo umeamini, na utaona ikifanya kazi. Haleluya. Kama haujaanza kuliweka neno la Mungu kwa matendo, hautaona likifanya kazi. Hata kama umesikia mara nyingi, hata utaanza kuwakumbusha watu wengine ukisema tumesikia hii maneno. Mimi nasikiaga watu wakiniambia tumesikia hii maneno, tumehubiriwa, mpaka mtu ananitajia mzungu ambaye alikufa kitambo. Ndio bwana, sisi tulisikianga wakati ule wakina Ford wakiwa hapo. Ni kweli ulisikia, lakini baada ya kusikia ilikuwaje? Mbona ni kama hujasikia? Kwa sababu aliyesikia na hatendi ni sawa na yule hajasikia. Si nimesema ya kwamba mwanafunzi ambaye ako kwa darasa amesikia na halafu Wa kuandika mtihani anashindwa, huyo ni kama hakuwa kwa shule, hakusikia. So Mungu atusaidie tuanze kuwa watendaji wa neno na wala sio wasikilizaji tu. Faith without action is dead. Hiyo ndio neno la Mungu linasema. Imani ambayo haijawekwa kwenye matendo ni kama imekufa. And the power to implement the word of God comes from the Holy Spirit.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mkristo unatakiwa kujazwa Roho wa Mungu ili akusaidie kuweka neno la Mungu kwenye matendo. Wengine hatujali mambo ya roho. Asubuhi ya leo tulisema ya kwamba kuna mwili na kuna roho, na wengi tumebanwa na mwili mpaka hata mambo ya roho yametushinda kwa sababu mwili umetawala. Naomba tuwe wanafunzi wazuri, true disciples of Jesus Christ, wale ambao katika kanisa la Antioch ati waliishi kama Kristo mpaka watu wakasema these are like Christ. Tukiwa wanafunzi wa Yesu tutaishi mpaka kama Petro na watu wengine wakati walipokuwa wakiishi wakasema hawa watu wameturn the world upside down na maneno yao. Wamejaza maneno yao katika maeneo yote, watu wanaimba mambo yao. Let us be good students, good disciples ambao watakaomtumikia Bwana katika roho zao zote. Nataka tuombe tunapomaliza, na tunapoomba ninataka tuombe kitu kimoja mbele za Mungu mchana wa leo, tunapoomba tukimalizia shughuli zetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ambaye alituita, ametuita ili tuwe watendakazi pamoja naye. Mungu anatafuta watu ambao atafanya na wao kazi. Na ni akina nani wale? Ni wale ambao wataandamana na yeye, watakaotawaliwa na Roho wa Mungu na wala si mwili, watakaokuwa watu ambao kila wakati wanajifunza na kukaa, wana spend time with their master. And spending time is praying, studying the word of God, listening to God. Dunia ya leo wapendwa, tumekuwa watu ambao ni wanyonge kwa sababu hatuna muda na Mungu. Maombi hatuombi, neno la Mungu hatusomi, tuko very busy. Na mwisho wake unakuta ya kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu, lakini wasiofanana na Yesu, wasioweza kumletea Yesu heshima na utukufu. Mungu atupe roho ya kutamani kutawaliwa na Yesu na kutawaliwa na Roho wa Mungu ili tuyatende mapenzi ya Bwana. Twende mbele Bwana tuombe. Haleluya. Unapotafakari mambo haya, mwambie Bwana, nisaidie. Mimi ni Mkristo ndio, ninakuamini Yesu, ninajua neno lako ni kweli, ninajua umenipenda hata ukafa msalabani kwa ajili yangu, umeniokoa. Lakini Baba, naomba unipe roho ya kupenda kuwa pamoja nawe, roho ya uwanafunzi, roho ya kukaa chini ya miguu yako, kwa sababu mwanafunzi anajifunza chini ya miguu ya mwalimu wake. Anapochukua muda na mwalimu wake, yale ambayo yanatoka katika kinywa cha mwalimu wake yanamuingia na yanamboresha na kumbadilisha. Akitoka hapo anamwakilisha mwalimu wake katika maeneo anayoenda. Baba, tupe roho ya kutamani neno lako, njaa na kiu cha neno lako, njaa ya kukaa mbele zako kwa maombi, tukitafuta uso wako, ili ndani yetu kujengwe yale ambayo ni tabia ama ni mambo mausia ya kiufalme ambayo yatakayosababisha tukaweza kuwaleta wengine kwako, ili tuwe mfano kwako kwa ulimwengu, tuwavute wengine kwako Jehova.
Jesus
Naomba ututembelee mchana wa leo.
Jesus,
Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala.
Jesus, disciple today who can walk as Peter, Andrew, or John,
Tawala maisha yangu Bwana, tawala, ewe Bwana.
who can walk as Pastor
Tawala maisha yangu, tawala.
because the word but
Tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu Bwana, ongoza maisha yangu Bwana, ongoza, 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 ongoza ewe Bwana, ongoza maisha yangu Bwana, ongoza maisha yangu Bwana. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Tunajua ya kwamba Bwana tumepungukiwa na utukufu wako.
Every day.
Hatuja kuwakilisha vizuri katika dunia hii. Hatujakuwa wanafunzi wazuri ambao wamejifunza vya kutosha kutoka kwako kiwango cha kuweza kuishi kama wewe na kufanya kazi ambayo uliokuwa ukifanya. Ukawaambia wanafunzi wako ambao waliokuwa wamekomaa, ukasema, now I sent you, go out, make the world my disciples.
Candice
Mungu, tupe roho ya kutamani kuwa chini ya miguu yako ili tuwe wanafunzi walio bora, wanafunzi ambao utajivunia. Ukawaambia wanafunzi wako ya kwamba mtakuwa wanafunzi wangu walio bora mtakapokuwa mnatenda yale ambayo niliwaambia, ili mletee Baba utukufu, ili Baba aliyenituma afurahie kwamba nilifanya kazi iliyo bora. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie, tusimletee aibu Yesu, bali tumpe Yesu heshima mbele za Baba yake tunapokuwa tumekuwa katika masuala ya kiroho na tunatembea katika roho tukitekeleza mapenzi ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sema na mioyo yetu, tuishe, utuimarishe, tufanye vyombo vitakavyokuletea utukufu. Pokea ibada na sifa katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kunipa nafasi yenu na kunisikiliza. Nataka tumalize ibada yetu mchana wa leo.